Ni Ahmed Ally, semaji la Kafu. Huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Amekuja kuwasalimia hapa wadau wa soka mbalimbali, lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club. Nimesikia hapa watani pia wapo, watani wao Yanga. Na hii ni baada ya kuja kukagua uwanja wa Buza kanisani ambapo utatumika kwa ajili ya uzinduzi wa hamasa kuelekea kilele cha siku ya Simba tarehe 6 mwezi wa 8 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo pia watakipiga dhidi ya Power Dynamo kutoka kule Zambia, mchezo wa kimataifa wa kirafiki. Unaona hapo akiwa anasalimiana, furaha imetawala hapo, ndicho ambacho kilichopo hapo, anasalimia.
Akisha anamfunga huyo. Akisha anamfunga huyo. Amesha eh? Tumeshinda Simba Sports. Basi. Sasa haya ndio yatakuwa maisha yenu. Hata kwenye ligi.
Miaka yote kuanzia msimu huu.
Miaka yote. Mwendo wa kukanda tu.
Maisha ya tabu tu.
Ameliwa huyo. Haya ndio yatakuwa maisha yenu. Tuko na wewe mwanangu wa Simba Sports.
Na huyo Msimbazi kweli Huyo.
Mnyama kweli wewe? Lazima.
Mnyama kweli.
Unaona mwana anajua.
Kwa kumbe hapa Simba na Yanga.
Mwanetu Simba yule kule. Mpelekee moto. Mpelekee moto.
Yule Simba kweli yule.
Mnyama yule. Mpelekee moto. Mpelekee moto.
Yule mnyama kweli.
Mpelekee moto. Usimwache kaka. Mpelekee moto. Na haya ndio atakuwa maisha yetu. Kwanza msimu huu.
Kwamba
Tunaanzia Tanga hapo. Tunawafunga kila eneo, kwenye drafti, kwenye boli na kwenye Simba Day.
Yes. Hivyo hivyo.
Tamasha babu kubwa. Bana malize.
Piga hiyo.
Malize. Tunataka tukashangilie sisi. Ameshapagawa eh? Wanapagawa sana mwaka huu. Mwaka huu watapagawa mno. Na tuachi. Walipo tupo.
Semaji, kutana na vitu kama hivi wewe vinakufariji kiasi gani unakutana naye watani? Anafanyaje? Kumbe kasawazisha. Ulianza kumfunga yeye?
Nishamfunga tayari.
Ngapi?
Muulize.
Juu yayo.
Kumbe bwana wewe umesawazisha.
Hawajaona, hawajaona. Yani nakwambiaje hajanifunga, hawajaona.
Kina alikufunga.
Yani hapa mimi nataka nimfanyie kitu, yani mpaka yeye mwenyewe akome.
Yaani semaji aone.
Yani ajue kabisa sisi Simba hatari. Tumekuja kivingine.
Simba nyewe.
Yani Simba. Wao si wanasema na sisi hatari. Sisi hatari sana.
Unasema kwamba nyinyi hatari kwenye nini?
Kwenye ball. Na Luis Miquissone amekuja kuthibitisha juu ya hilo.
Miquissone karudi.
Amerudi.
Wewe umefurahi.
Rudi. Na si unaona ninavyomfanyia hapa? Namsomea dua.
Wewe ndo Miquissone.
Namsomea dua vizuri.
Mwananchi umekubali? Mwananchi umekubali kazi?
Nimekubali kashinda.
Umekubali?
Mtani wangu kashinda.
Semaji umemuona?
Huyu namuona kila siku.
Unamuona kila siku?
Huyu ana shida.
Anakufurahisha au anakukera?
Ana maneno vyake vingine vinakera, lakini kwa sababu vya utani inabidi tukubaliane navyo.
Sasa tarehe 1 atakuwepo hapa kwenye uzinduzi wa hamasa kuelekea Simba Day.
Tarehe 1 zangu nitakuja nitamchachafya vizuri.
Hata tukiwa upande wa pili tutakuja kwa support.
Hata mkiwa
Upande wa pili tutakuja kwa support.
wewe ni Yanga.
Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga Afrika. Yanga ni msemaji namuona, lakini amepungua pungua kidogo kwa sababu miaka miwili amepitia mateso, amepungua pungua.
Semaji umemuona hapa.
Lakini kwa sababu sisi ni watani wa jadi, taifa moja, mwaka huu tutampa nafasi kidogo ili aweze kunenepa nenepa.
Tarehe 1 mwezi wa 8 atakuwepo hapa.
Labda FA kidogo nitampa, lakini ligi kuu hawezi. Ngao ya jamii hawezi. Na ili kumuonyesha kweli mimi naweza, tukutane Tanga. Tukutane Tanga.
Sawa, wana jambo lao.
Namaliza na yeye. Mimi
Wana jambo lao hapa tarehe 1 hapa Buza.
tarehe moja tutawasupport.
Wana jambo lao.
Si mnapika pilau? Maana mimi napenda pilau.
Basi hamna tatizo. Tutakuwa pamoja.
Anajua kwamba Mayele hayupo. Huyu anajua kwamba Mayele hayupo. Anajua kwamba Mayele hayupo.
Kumbe alikuwa anamtegemea Mayele au?
Alikuwa anamtegemea Mayele. Jana alikuwa analia huyo.
Swala kumkosa Mayele kwake
Kutetema watetemi mwaka huu.
Yanga ni kubwa kuliko mchezaji. Mchezaji anapita anakuja mwingine. Sisi tunajikubali. Tuna blandi, tuna mashine za kazi pale. Umenielewa? Mashine imekuja. Pacome Zouzoua. Umenielewa? Skudu umemwona? Anacheza mapiano. Ni mashine ya kutupwa. Umenielewa? Beki Gift Mauya. Gift
Anasema mapiano eti urudie.
Mapiano anacheza na mpira. Umenielewa? Gift Fred kutoka Uganda mashine. Umenielewa? Yao yao tulo yao yao fullback ya kulia. Juma Shabani mwenyewe anasubiri. Yanga taifa kubwa. Yanga taifa kubwa. Mwaka huu hawatoboi. Yaani huu mwaka huu nampa kombe la FA tu. Wasije wakalalamika sana.
Jamani,
Watani wa jadi wakikutana.
Simba unamwona huyu? Nimemhamisha kutoka Simba amehamia kwangu. Huyu hapo. Na leo amevaa njano.
Mimi siwezi kuhamia Young African kwa sababu nikiingia Young African siku hiyo nakufa.
Kabisa.
Huendi.
Kabisa kabisa. Siwezi kabisa hata siku moja. Hii ni Msimbazi. Kabisa kabisa. Ni Msimbazi lia lia.
Kwa hiyo anakusingizia.
Msimbazi nyang'anya. Nimeenjoy. Na wadanganya danganya tu.
Si anakusimanga umevaa hii binzari?
Naam.
Bembeli mpe jezi. Mpe jezi ya mnyama.
Anapewa jezi ya Simba Sports Club. Bwana huyu katuambia yule kamtoa Msimbazi kamleta Yanga. Kumbe mzee anasema ahami bwana. Ndicho ambacho tumekikuta hapa Buza kanisani. Draft inachezwa. Hii ni draft kwa ajili ya watani wa jadi wanakutana hapa kwa ajili ya kuenjoy. Unaona upande huu ni Yanga lakini pia upande huu ni Simba. Watani wa jadi wanakutana hapa kucheza draft.
Jamani, sasa
Semaji zungumza nao.
kuja kuwakaribisha na kuambia rasmi kwamba tarehe 1 tunafanya uzinduzi wa Simba Day. Safari hii tumeamua kuwaletea watu wa Buza kama ambavyo tumewahi kufanya Mbagala, tumefanya na maeneo mengine. Safari hii tukasema uzinduzi wa tamasha kubwa na tamasha bora zaidi barani Afrika, uzinduzi wake wa hamasa ukafanyikie Buza. Na viongozi wa hapa wametuambia kwamba hili eneo linatosha kabisa Simba kufanya shughuli zetu. Kwa hiyo niwaalike watu wa Buza, nyie ndio wenyeji wetu. Kwa hiyo tungependa kuona tukifika hapa kuna kuwa na hamasha hamasha, kuna kuwa na mwitikio mkubwa ili jambo letu liwe bab kubwa. Yaani wale mashabiki wa timu nyingine ambao wanaishi Buza siku hiyo wakiweza kufa wafe, wakiweza kuumia waumie, lakini Simba tufanye balaa letu hapa. Kwa hiyo karibuni sana. Naam, naam.
Semaji huyo hapo. Sema.
Umasikini umenitoka.
Usichane, usichane.
Umasikini umenitoka. Ila muma. Oh! Yo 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 yo. Mahuta, Lewala, Tandahimba, mtoto wa Mbalu mimi. Simba sio. Haina shida. Ndugu yangu huyu. Semaji la kafu. Unatisha.
Unaona?
Huzi kali. Danga Afrika angalia ngoma hiyo.
Asome namba.
Nani huyo? Tajiri huyo.
Sawa. Mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Karim Mohamed Mbalu. Nimezaliwa kijiji cha Lukokoda, wilaya ya Tandahimba. Ndiko nyumbani kwangu. Mimi Simba inaniuma, inaniuma.
Muhifadhie.
Inakuuma nini?
Inaniuma sana ninapokuwa nafungwa. Inaniuma sana. Siwezi kuongea na watu. Jinsi ninavyoipenda Simba.
Hautaumia tena mzee wangu.
Mimi kwa kweli.
Nikuhakikishie tu hautaumia tena.
Kweli eh?
Yaani ukisikia pension ya uzeeni ndio Simba Sports inaenda kukupa msimu huu.
Naam. Tafadhali bwana.
Utafurahi.
Kweli?
Yaani wewe utajiona kama mtoto wa miaka 22.
Mwalimu safari utanikoma. Sita safari utanikoma kwa usajili uliofanyika safari wa balaa.
Ni hatari.
Nani unayemjua alosajiliwa?
Anamuogopa Miquissone huyu. Hey!
Na jezi nimepata. Semaji la kafu. Akasema kachukue kule. Nikaenda kuchukua, hili ndio semaji la kafu. Acha wasemaji wengine. Nani kijana yule anasema sema sana. Lakini semaji la kafu nalisikia. Ticha, umeona mambo? Uzi umeuona?
Kumbe ni yule. Kumbe kuna mwenzako ambaye unamsemesha huyu. Ndio teacher huyu.
Huyo ndio pacha wangu huyo.
Anasema mfuko huo. Upokee baadaye utaenda
Ule ndio baadaye.
Anaumia.
Ehe.
Kuna wengine ambao hawajui kwamba Simba na Yanga ni ndugu.
Geukia kwa huku. Geukia kwa huku.
Wengine ambao vijana wanachipukia sasa hivi wanajua labda Simba na Yanga ni uadui. Hamna uadui. Sisi ni ndugu, tunashirikiana tawi letu hapo chini hapo. Wenzetu wa Simba tuliwaalika, walikuja, tukatengeneza mipango, mambo yakaenda. Ninachotaka kuwaasa vijana wa sasa hivi wasijue au wasijenge concept kichwani kwamba Simba na Yanga nini ni uadui. Ni ndugu na ni watani wa jadi.
Ndio maana mnakaa hapa mnacheza draft kwa pamoja.
Hii draft imeleta mimi hapa.
Kumbe.
Kwa gharama zangu kalitengeneza vizuri kwa nembo ya Yanga na rangi za Yanga na za Simba ili undugu wetu uendelee. Tunakutana hapa, tunapanga mipango yetu ya maisha na wengine yanaendelea. Lakini kusema kama Yanga na Simba ni wadui, hawa ni vijana wa sasa hivi hapa.
Nini kilikushawishi mpaka ukasema kwamba ulete draft hapa la Simba na Yanga ili mkutane mcheze kwa pamoja?
Ni kudumisha undugu tu na utani ili uendelee.
Lakini wewe ni mwananchi.
Mimi ni mwananchi.
Umeona semaji la CAF Ahmed Ally yupo hapa leo.
Semaji la CAF nimeliona, halina shida na hiyo tarehe ngapi? Tarehe 1 nishaalikwa na ndugu yangu mmoja. Yuko wapi? Yuko wapi ndugu yangu mmoja? Ameshanialika, ameshanipa taarifa.
Atakuwa kwa mbali kidogo.
Hiyo tarehe ngapi nitakuwepo hapa?
Tarehe 1 utakuwepo.
Tarehe 1 nitakuwepo.
Na tarehe 6 kwa Mkapa utakuwepo.
Nitakuwepo, mimi sikosagi. Hata juzi ya mambo yote ya wananchi nilikuwepo.
Amekupa salamu rafiki yako hapa ambaye amepewa jezi na semaji la CAF Ahmed Ally, amekwambia unajua kama Miquissone amerudi atawasumbua sana.
Unajua Miquissone wa kipindi kile na wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Tumewaona waliokwenda wakarudi wakakosa. Hili ni swala la muda, tumwangalie kama atakuja na vitu vyake vya mwanzo vile sawa, lakini nilivyomuona kwa muonekano wa karibu itabidi afanye kazi ya ziada kwa muda wa miezi miwili mitatu hivi.
Abadilika kitu gani?
Unene mama, kanenepa sana.